Al-ihtifal bi lailat al-Isra wal Mi'raj. Al-ihtifal bi hadhihi al-layla. Hadhihi al-layla ayyuha al-ahibba ni usiku mkubwa ambao kwamba Mtume alayhi salatu wasalam rufi'a ila sama, alipandishwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda akazungumza na Allah min wara'i hijab, na ni katika sharia aloshuka nayo baada ya hapo ni swala tano. Alifaradhiwa swala tano. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hunna ashrun wa hunna khamsun, hunna ashr wa hunna khamsun, yani fil ajr ni swala tano kwa idadi, lakini thawabu zake utaandikiwa kama 50. Na hii yote ni kwa fadhila ya kumtukuza pia Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa usiku kama huu ni usiku hadathu umepita, hauna miza yoyote, hauna athari yoyote kwenye hukumu yetu sisi, haina athari yoyote, hauna athari. Sasa kuweka mahafla usiku kama huu wakatufanye ni usiku mkubwa, hii bila shaka ni kinyume na sheria, ni kinyume na ufahamu wa sawa pia. Kivipi? Kivipi? Mal aula bil ihtifal, ni ipi bora? Kama tufaradhie ni kweli, ni sahihi, tufaradhie usiku Rajab umetokea haya, basi kama ni hivyo, bora ya sisi kusherekea ni zawadi ya sala alitoka nayo. Kwa hiyo safari ilikuwa ina natija. Natija hii safari ni kwamba alikuja na sala tano. Sasa wewe shughulika na sala tano alotoka nazo juu Mtume alayhi salatu wassalam, uzisome, uziswali kama yeye, ufahamu ahkamu sala. Usishughulike na ile safari yenyewe. Ile safari ni wasila, lakini malghaya, lengo ni nini? Lengo ni alileta sala tano. Kama tunataka kufanya hayo, basi tushughulike na sala tano, sio kushughulika na kile kitendo cha yeye kusafiri. Kile hakina athari yoyote kwenye maisha yetu hapa, hakina athari yoyote kwenye ahkam zetu za Kiislamu. Bila shaka hii haitakikani. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrisha masahaba washerehekee safari hii, wala hakuamrisha yoyote, wala salafu salih karne zote hakuna watu walikuwa walifanya sherehe kama hizi. Kwa sababu gani? Al-ibra ni lile lengo alotoka nalo juu, ni swala tano. Utakuta masahaba walishikamana na hiyo zawadi ya Isra na Mi'raj. Hii ndo zawadi kubwa yataka tushikamane nayo, tuishike ile swala tano, tuihifadhi, tusali kwa jamaa, kwa khushu' kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosali. Hii kama sisi tunaufahamu sahihi, yataka tushughulike na mambo kama sio kushughulika na ile dhatu safar. Lidhalika katika hikma ya Allah ni usiku Allah aliuficha, haujulikani mpaka leo ni siku gani wala tarehe gani wala mwezi gani, pia hujulikani. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuficha safari kama hii isijulikane kwa umma, kwa sababu wasije wakafanya ghulu na baadhi ya taadhimu ambayo kama itakana. Nitamaliza na maneno ya Rajab kuhusu hili jambo. Asema ruya, imepokewa annahu kana fi shahri Rajab hawadith adhima, kwamba kumetokea kwenye mwezi wa Rajab matukio makubwa makubwa. Kuna riwaya wengine wasema zimepokewa, walam yasihha minha shay'un min dhalik, wala hakuna riwaya hata moja iliyosihi kuthibitisha kwamba Rajab kuna matukio makubwa makubwa yametokea. Faruya akatoa mifano katika matukio yaliyopokewa Rajab, annahu wulida fi awwal lailatin fihi, kumepokewa pia kwamba awwalu lailat Rajab ndio usiku aliozaliwa Mtume. Ibn Rajab asema lakini si sahihi. Vile vile kumepokewa kwamba usiku wa 27 wa Rajab ndio usiku Mtume aliopewa bi'tha, aliopewa unabii. Siku alikuja ile Iqra ni siku ilikuwa 27 Rajab, lakini pia sema dhaif. Vile vile kumepokewa kwamba usiku kama huu au mwezi kama huu wa Rajab kumekuja tukio la Isra na Miraj, lakini asema wa kulluha dhaifa lam tathbut anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Fallah Allah, sisi tushughulike, tutumie ibada yetu au umri wetu kwa yale mambo yenye kutunufaisha, na hizi mwezi kama huu tutumie mwezi kama huu, ukisha tuwe tumevuna khairat, tumevuna sadaqat, saum, sunna, ibadat ukhra. Bila shaka hii ndio inayotakikana. Ama mengine kama hayo bila shaka ni mambo yataka tujiepushe, kama anavyotunasihi ulama wetu.